Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada WEMA SEPETU, Wema Isaac Sepenga. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa. WEMA SEPETU mwenyewe aliweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram. Hii video bwana ni kipindi kile ambapo wamewasili kutoka Korea ambako walikuwa wameenda kwenye ile ziara ya kujifunza masuala ya movie na nini. Sasa Wema bwana baada ya kufika hapa airport akawa amepokelewa na mbwa wake Manunu. Manunu alipomuona Wema akamkimbilia kwa furaha kweli kweli, na akambwa kakafurahi kweli kumuona WEMA SEPETU. Sasa hapa WEMA SEPETU akaja akasema I missed you my baby girl, akamtagi hapa Manunu, Vanilla Manunu, anasema feels good to be back home. Feels good to be back home. Huyu akaja Mona Lisa akaja akasema Manunu hana lolote, alikuwa kamisi mitoko hapa, anafurahi, anajua leo hakuna kulala. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo anakesha kama CNN. Huyu akaja akasema pia kwamba du, uchawi upo jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe ndo rais wao wa trend. Huyo ni Ommy Dimpoz. Huyu akaja akasema mimi nikajua anaita driver wake, labda niko hapa tuondoke. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie dada yako huyo atafute watoto, sio anapokelewa na mbwa. Huyu akaja akasema pia kwamba kuwa na akiba ya maneno kakaangu. Huyu akaja akasema pia kwamba huna akili wewe, mwili mkubwa alafu kilaza. Watu wanamtukana huyu aliyemwambia kwamba eti Ommy Dimpoz mwambie dada yako huyo atafute watoto na sio kupokelewa na mbwa. Huyu akaja akasema pia kwamba arokwambia wote wenye watoto ndo wenye raha humu duniani ni nani? Hebu punguza shobo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Atafute wamepotea, watafute watoto wamepotelea wapi? Acheni kuwapangia watu maisha. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Mungu wa mbinguni afanye jambo kubwa sana kwa huyu dada wa watu. Unapondea wengine, kwamba unapotendea wengine mkumbuke na huyu dada. Hakuna linaloshindikana kwako Mungu. Onesha watu kama hawa, kwamba onesha watu kama hawa kuwa upo Mungu wa rehema na neema. Akaja akasema sahihi kabisa, kwani mtu anasema kwamba kwani mtu anaumba watu au kuna kiwanda cha kununua watoto? Watoto wanatoka kwa Mungu jamani. Kwa sababu kwamba nami nimemuuliza huyu alosema yupo sahihi, ndio nikamuuliza sahihi nikitamani nijue usahihi aliyokuwa nao mwenzetu ni upi. Yakaja akasema Jokate Mwegelo akaja akasema kumbe Manunu alipatikana. Yakaja akasema kwamba harafu huwa hakui, yuko vile vile. Yakaja akasema pia kwamba Romy Jons akaja akasema kwamba kama Ulaya vile. Huyo ni Romy Jons. Yakaja akasema pia kwamba Ujerumani ndo wanafanyaga hivyo, sio Ulaya. Yakaja akasema mimi naiona kwamba mimi naiona kwa Silomo. Kwa Silomo ndo wapi huyo? By the way, the Taste Chocolate. Yakaja akasema kwamba wanyama wana mapenzi ya dhati kuliko hata akina Ramadhani. Yakaja akasema wai akina Ramadhani. Yakaja akasema pia kwamba vitu vingine kama hivi labda pia vinakuzuia WEMA SEPETU usifocus kwenye kusaka watoto. Anasema kwamba hivi huwezi chukua watoto au mtoto as a human being for you, angalau kulipa joto la mtoto kuliko angalau kulipa, lakini alikuwa na maisha labda kulipata joto la mtoto kuliko la mbwa. So sad. By the way, huyo ni Buta Nanga, mdada fulani hivi mfanyabiashara anaishi London huko. Yakaja akasema umeongea ukweli kabisa, bora hata angelichukua mtoto yatima akamlea. Yakaja akasema pia kwamba hawawezi kulelewa hata kwamba hawawezi kukuelewa hata chembe. Yakaja akasema pia kwamba sio lazima wanielewe. It's just so sad. Kuiga vitu ambavyo vina kukondesha always. Yakaja akasema sidhani kama ni sahihi sana kuingilia maisha ya watu personal. Yakaja akasema pia kwamba Wema ana sponsor vituo vya watoto yatima na wazee wasiojiweza. Yakaja akasema pia kwamba sio hiyo ni sehemu ya mapenzi yake tu, kama wewe unavo lilia mapenzi kwa yule king'asti wako.
Anasema kwamba umekubali uzaririshwe, ule ndugu watoto wa mwenzio. Anasema kama nini usichukue watoto kwa nini usichukue watoto wa mtaani ukalee? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tunakuelewa kwamba tukuelewe tusikuelewe, it's her life. Kama ambavyo wewe una maisha yako, huwezi kumpangia mtu mwingine maisha vile wewe unavyoona kwako ni sawa. Anasema kwamba huyo ni Wema Sepetu na wewe ni Mbuta. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba wangapi wameirudia hii video mara nyingi. Huyu akaja akasema kwamba mnyama na mapenzi ya dhati kuliko binadamu. Kwa sababu kwamba mimi mbwa wangu nikirudi akinirukia hivyo naona kama kachanganyikiwa na uwa hapo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba kama hufugi mbwa huwezi elewa hiyo feeling I say. Mbwa wako na upendo, mbwa wako anakuwaga na upendo sana. Huyu akaja akasema kabisa, akasema kwamba true, kwa sababu kwamba sure, kwa sababu kwamba that's why wanaume ni mbwa, tuna upendo mno. Kwa sababu kwamba mbwa na nyau wana upendo sana. Kwa sababu kwamba well said. Kwa sababu kwamba sasa sana tu hawa mbwa wanakuwaga wana upendo sana. Huyu akaja akasema hakika nawafurahia sana. Kwa sababu kwamba inategemeana na aina ya mbwa. Kwa sababu kwamba na ndio maana nimetumia wanaume ni mbwa. Ndio maana mnatuita wanaume ni mbwa. Huyu akaja akasema inategemeana, maana mbwa wangu nilikuwa namlisha wali wa hospitali. Hakuwa na upendo huo. Huyu akaja akasema pia kwamba hujakosea kabisa, kwa sababu kwamba sana mbwa wana raha sana. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba I swear kuna mapenzi mbwa wanayo hata binadamu hatuna. Love you konju wangu. Halafu unamsikia eti unampendaje mbwa? Nikisikia mtu anasema mtu anayependa mbwa haki namchukia sana. Kwa sababu kwamba bila shaka hakuna msanii aliyepokelewa na mapenzi ya dhati kama wewe Wema. Kwa sababu kwamba basi kuna mtu anatamani angelikuwa Manunu.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.